Hebu sikia, hebu nisikilize kwanza. Sasa unaenda wapi? Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa jamani? Eh? Mbona mimi namgharamia sana tu. Anakula, anashiba kwa ajili yangu, anavaa, kila kitu anapata. Eh? Sasa mimi nimefanya nini? Mpaka anafikia hatua tu ananiambia tu kwamba tuachane na nini, alafu analia. Mbona mimi sijafanya chochote? Ah. Kweli chozi la huba.
Chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba.
Welcome Mr. Singer.
Vipi?
Fresh.
Fresh kabisa.
Kama kawa mwanangu, niambie.
Fresh. Vipi, mbona nashindwa kukuelewa kabisa, ni taswira yako ya sura yani.
Wewe acha tu mwanangu. Lazima niwe mnyonge mwanangu. Yaani sijui nikuelekezeje yani. Oya, ni hivi mwanangu. Oya, majuzi kati hivi mwanangu. Da. Huwezi amini mwanangu, shemeji yako kanichiti, huwezi amini mwanangu. Alafu kibaya zaidi kanichiti, alionichiti naye rafiki yangu mwanangu. Mtu mwenyewe sasa Chris mwanangu. Yaani rafiki yangu kabisa wa ndani deep mwanangu, kanichiti mwanangu. Da, wewe acha tu mwanangu, inauma sana yani. Da.
Unasema?
Kanichiti, wewe hujui maana ya kuchiti mshikaji wangu. Wewe hujui maana ya kuchiti mshikaji wangu.
Kuchiti?
Kanichiti ndio. Afu kibaya zaidi rafiki yangu Chris, huwezi amini Chris mwanangu. Huyu huyu Chris unamjua wewe mwanangu, kanichiti naye, huwezi amini mwanangu. Na posti nimeziona mwanangu, yani kibaya zaidi kaposti ujinga wake kwenye simu yangu mwanangu. Mwanangu. Ah, mwanangu wanawake hawa mwanangu wabaya sana mwanangu. Da.
Kwa hiyo binafsi kitu ambacho umekifikiria hadi sasa hivi umefikiria nini?
Oya, kaka wanawake hawaaminiki. Mimi nakwambia wanawake hawaaminiki mwanangu, na hawathaminiki hata kidogo kaka. Eh? Mimi nimefanyia vitu kibao mwanangu, hapa nakuja ananichiti afu na rafiki yangu ndugu yangu. Hivi wewe mwanangu, wewe kweli mwanangu inaingia akilini hiyo? Eh? Rafiki yangu Windy, rafiki yangu wa karibu ndugu yangu. Eh? Hata basi ingekuwa mbali, karibu. Eh? Chris. My friend. Imeniuma, imeniuma baba, imeniuma ndugu yangu.
Listen my friend. Listen, listen, listen. Unajua iko hivi. Sisi wa vijana tunafeli sehemu moja. Wewe hapo wa kumlaumu sio rafiki yako. Wa kumlaumu wewe ni demu wako. Alafu pia wewe yule hujamtolea mahari. Sijui unanielewa? Penzi linaanza kuvurugika mwanzoni kabisa. Sasa sikiliza. Yule demu bado yani huko alikotoka, yani nyumbani kwake kabisa na tabia za kinyumbani nyumbani. Kwa hiyo usipokuwa na msimamo mwenyewe binafsi, penzi litaendelea kuyumba. Sasa sikiliza kitu kimoja. Wewe hasa kitu kimoja ambacho nataka nikuelekeze kwanza. Kumbuka yule sio mke wako, yule ni demu wako. Sio, unanielewa? Alafu hujamtolea mahari yule, hujamtolea barua. Kwa hiyo bado ana tabia za kinyumbani. Kwa hiyo yule tabia bado yani moja kwa moja anatoka na tabia za nyumbani. Kwa hiyo usipokuwa na msimamo mwenyewe binafsi, usipojishikilia husika kama mwanaume, basi penzi litaendelea kuyumba.
Kaka, mimi nampenda Asha, mimi nampenda sana. Yaani mimi nampenda kinoma noma, ila kwa ile alilotendea nashindwa hata nifanyeje rafiki yangu. Nashindwa hata nifanyeje. Mimi nampenda ujue. Haya ni mapenzi ujue. Haya ni mapenzi brother. Haya ni mapenzi na yanaumiza brother.
Hivi una malengo ya kumuoa?
Kwa nini siwe nayo brother? Kwa nini siwe nayo? Eh? Kwa nini siwe nayo? Oya, uwe kitambo. Uweze mimi ni kitambo sana. Na ule yaani ubaya wenyewe pande mbili wanajua.
Ah.
Wanajua kabisa, ila bado tu kuoa kupeleka posa. Na najiuliza hapa nitaanzaanza vipi rafiki yangu kumfuata yule? Nitaanzaanzaje? Hebu niambie nitaanzaanza vipi na nimemzingua yule na nimegombana vibaya mno, nitaanzaanza vipi mimi?
Aha. Hasa umesikia? Punguza paniki, punguza pressure, kaa tena level kama ulivyokaa mwanzo kipindi unamtongoza. Sasa kitu ambacho nakushauri mimi, muombe msamaha. Mimi nadhani atakuelewa, kwa sababu mwanamke ana moyo mfupi sana, ana paniki ya ghafla, alafu pia anaweza akajirudi ghafla. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nakusisitiza, muombe samahani. Najua sio mpaka mengi nikueleze.
Okay.
Najua kipindi unamtongoza kuna vitu ambavyo ulikuwa umemshawishi mpaka ameweza kukaa kwenye penzi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakushauri mimi, muombe samahani. Kwa mbona demu mzuri sana yule, alafu pia yule demu mimi naona ndo ambaye utaishi naye wewe, na yule ndio wa kumuoa na ukakaa naye sawa kwenye ndoa. Sijui unanielewa lakini hivi unanielewa au unanisikia?
Okay, no problem. Oh, basi nimechanganyikiwa. Okay.
Fanya hivyo rafiki yangu.
Okay, no problem. Siwaze mister, nitalifanyia kazi hili. Ila sidhani, maana nimegombana naye sana ule mwanamke.
Tekeleza hilo.
Siwaze rafiki yangu. Ushauri mzuri, nitalifanyia kazi.
Zingatia hayo ambayo nimekuambia.
Okay, basi poa.
Bwana, hata nimekuona shoga yangu. Vipi? Poa mzima? Mbona umepoa sana?
Eti kwa sababu ya mapenzi, maana kwako nimefeel kichizi, ilo naona sina thamani.
Eh?
Kuna vitu vinachanganya akili yangu.
Kitu gani?
Labda nikarudi enzi, nikapata na mie.
Mahusiano, shoga yangu.
Wewe nawe? Aisee. Eh? Kwa ndo maana uji kazini.
Yaani nashindwa hata kufanya kazi kwa sababu yake.
Angalia usije ukakosa kazi wewe. Sawa. Ushamwambia kwanza kijana kama unampenda?
Kijana mwenyewe ajue hata kama nampenda.
Ajue. Eh, se. Ngoja kwanza, kuna mtu nataka niongee naye. Halo. Salama vipi? Kwema za huko? Upo karibu? Aya, nilikuwa nakuomba uje hapa kwa mfuga mbwa mara moja.
Ndugu yangu, wewe ni mwenyeji pande hizi?
Ah, pande hizi ni mwenyeji lakini sio sana.
Maana hapa nimetoka huku, kuna mtu namtafuta anabumia pande hizi hapa hivi.
Mwizi au?
Ah, sio mwizi, kuna mchumba hivi namtafuta tafuta kaka.
Ah, chumba tena elewa.
Eh. Sasa kuna mchumba nasikia anakaa pande hizi hapa hizi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Asha.
Asha. Hichi kitaa Asha wapo wengi, sasa hivi nielekeze vizuri.
Ni Asha. Ah, hicho chenye ni chembamba hivi. Chembamba hivi kina bodi fulani hivi. Kirefu refu cheupe.
Chembamba.
Kipo waruwaru sana.
Ah, bro. Huyo mimi simjui ese.
Ha? Sema nini? Baridi sio swala la nini mbangu.
Siwezi kulimwaga chozi eti kwa sababu ya mapenzi, maana kwako nimefeel kichizi.
Poa dua mwana.
Sipole.
Vipi sister?
Safi vipi?
Safi kwema, habari?
Karibu.
Kwa mzima? Ametulia.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Safi sana.
Unatumia?
Eh, karibu sana.
Asante. Mimi nipo.
Ushamwambia ukweli?
Naomba nikuache.
Mbona ondoka?
Tutaongea baadaye.
Subiri kwanza, mbona unaondoka? Bado sijamaliza maongezi. Karibu. Karibu kaa.
Hana shida.
Vipi? Za huko?
Safi kabisa.
Niambie. Za huko?
Salama kabisa.
Nimekuita kuna kazi nataka nikupe.
Sawa, haina shida.
Ndio.
Kazi gani hiyo?
Kuna kazi pale ofisini kwangu, kuna kazi nataka nikupe ya kunisaidia kazi pale kazini.
Haina shida.
Ndio. Vipi ule mbona kashi baada ya kuja wewe kaondoka, kuna tatizo unamjua? Nataka unisimamie kazi yangu. Nataka nisafiri mara moja.
Sawa dada, haina shida.
Ndio, usimamie vizuri basi, maana nakutegemea.
Ah, haina shida. Nilikuwa nimetoka dada yangu.
Siwezi kulimwaga chozi eti kwa sababu ya mapenzi, maana kwako nimefeel kichizi, ilo naona sina.
Viatu vyangu viko wapi?
Sijajua.
Wewe una akili kwa wewe? Hujajua? Humu ndani wanaishi na nani? Tunaishi mimi na wewe.
Ndio sister.
Sasa wewe hujui vitu vyangu vilipo?
Mimi niko hapo na nasafisha
Wewe usinitanie. Nataka utafute viatu vyangu. Tafuta viatu vyangu, kitaji unachelewesha. Unashtuka nini? Ha? Hivi una akili timamu?
Nisahau sister.
Wewe, hebu njoo hapa, sogea. Na nikakupa ruhusa kuva viatu vyangu. Ah!
Siwezi kulimwaga chozi eti kwa sababu ya mapenzi, maana kwako nimefeel kichizi, ilo naona sina thamani. Pendo gani unataka nambie, labda nikarudi enzi, wenda nikapata na mie alompanga Mwenyezi. Pendo kweli umenipa skatai,